Hebu subiri, hebu mwache kwanza. Toka hapa. Wachafu wachafu. Alafu wewe kazi una wewe. Unaingia hapo unafika hapo wewe mlinzi gani? Toka nao, ondoka nao. Hauna kazi, jinga na mrefu akili una pumbao.
Sikiza mwanangu, sikiza mwanangu. Sikiza mwanangu. Mimi nitarudi. Mimi nitarudi. Mwangalie, mrefu kama mwangalie vile mpuzi wewe.
Sawa.
Aga.
Ududu.
Ududu.
Robo kubwa.
Makonokono.
Jesus kazi. Okay, sasa. Unajua toka umekuja hapa mwanangu, salamu zimekuwa nyingi sana. Sijajua umekuja na nini mzee.
Ndugu yangu. Nacheka basi. Lakini maisha mwenyewe unajua vile kinachoendelea mpaka sasa hivi.
Kuhusiana na kaka.
Ukiacha tu mimi na blaza. Jinsi anavyoishi na wafanyakazi. Unaona tokeo lilotokea.
Ila yule nani yule demo alikuwa anafikia Ashura.
Ya huyo huyo. Na lengo la kukufuata wewe kwamba unisaidie kutafuta mfanyakazi.
Mimi kwa kuwa ni mwanangu unajua. Angekuwa kaka yako mimi ningempa vipengele. Lakini kwa sababu ni mwanangu, okay. So shida kwangu. Lakini ni mfanyakazi gani ambaye unamhitaji, labda wa kiume, wa kike, mbibi, mzee, mdada, mtoto?
Aga.
Ududu.
Kama hujui bwana.
Jesus kazi.
Sasa mwanangu, issue iko hivi. Tafuta mfanyakazi binti.
Msichana.
Ya, msichana wa makamu. Sasa unagula nini?
Kaka yako ndo kasema nimtafute msichana au wewe?
Mimi si ndo nimekufuata. Na mimi si ndo nakupa maelekezo. Fuata ninachosema mimi. Okay?
Baridi.
Leo ama kesho.
Mwisho kabisa mchongo wako ni lini?
Kaka alikuwa anamhitaji kesho. Lakini kama itakuwa kwa leo itapendeza zaidi. Kwa mwanangu. Sawa, sasa kwa. Afu nyingine
haina noma, tutawasiliana.
Au sio? Aga.
Ududu. Nimetemende na midudu fulani.
Jesus kazi.
Ogo kubwa.
Okay. Sasa mwanangu sikia. Fanya hivyo chapu haraka.
Basi ngoja nimalizie kwanza kufanya mchongo hapa, nikimaliza nitamfuata.
Poa chapu.
Wewe una ufundi gani baba? Tuachie wenyewe hizi kazi.
Pesa nimepitia long time.
Kwa Sasa.
Fanya hivi. Narudi. Tutaongea vizuri mimi.
Shafulia.
Tutaongea vizuri bro.
Bwana.
Unajua Anita, wewe ni rafiki yangu na haimaanishi kwamba sina marafiki wengine wa kike, hapana, lakini nimekufuata wewe kwa sababu wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, tumesoma wote, so I know you well. Kwa hiyo jitahidi basi, pambana uwezavyo tuweze kufanya hii kazi.
Sawa. Lakini vipi kuhusu mshahara?
Kuhusiana na pesa siwezi kuongea sana, lakini namwamini sana bosi wangu, hana mbambamba, utaenjoy. Unajua siwezi kukuchukua rafiki yangu kama wewe nikakupeleka katika hatari hata siku moja. Yeah. Natumaini.
Sawa.
Okay. Basi mimi naomba niende, ila tuwasiliane.
Sawa.
Okay.
Mama Fish alinambia, sikutaka kumsikia, mapenzi siwezi, tafute noti. Faima wangu alinambia, sikutaka kumsikia, dadi mapenzi uyawezi, tafuta noti. Oh.
Mtu sana pale nje ni nani?
Rafiki yangu.
Rafiki yako kwenye gari. Nyumbani hapa tunashindwa kuja nyumbani kusalimia. Mko mnaongea kitu gani pale nje?
Nilikuwa naongea naye tu kuhusu masuala ya kazi.
Mungu. Hivi wewe una cheti gani? Una CV ipi? Wewe unasomea nini? Hivi Anita, mbona utakunitia hivyo? Bali upo njiani pale bila watu wangapi unajua kama kwa mtu usoma na mtu kwenye gari nyumba rafiki yako. Mwaka ngapi niko na wewe? Sijui marafiki zako. Wewe marafiki zangu wajui. Wewe unaonyesha pale nje.
Lakini
Usijibu. Pale ni ofisi ile. Kwa nini usiongee ofisini? Ah, sawa basi. Akapita. Kwa nini asiende nyumbani kasimama pale? Ongea sana na mambo wana kazi wanakuwa wanagubu, si ndivyo? Natolea macho tu.
Mungu, naomba basi tukaongee nyumbani.
Kwani tuko wapi? Chana changu nangu. Utachizi?
Naomba tukaongee ndani, hapo tabia za watu.
Sasa hivi unajua kama kuna watu wasoma pale.
Hivi kabila gani wewe moyo, mbona king'ang'anizi? Mzaramo Mgindo Mpogoro, mbona king'ang'anizi? Yataniua, yataniua, mimi siwezi mapenzi, yataniua, yataniua, yataniua.
Mume wangu, nakuomba mara moja tuongee.
Oh, ona ushapita mwaka bado uso fulani.
Mtu tuongee, unafika hapo unakaa kimya, inamaanisha nini? Sasa wao
Sio dharau. Si unakumbuka jana nilikwambia kuhusu kazi?
Kwa hiyo masuala jana ambako bado hajaisha yanaendelea. Yaani kugombana kitu kidogo tu, sio? Haya, kusikiliza.
Nilikuwa naomba niende nikafanye kazi.
Anita, mke wangu, hebu vaa viatu vyangu mimi, sawa? Hivi kabisa kwamba wewe kuruhusu ukafanya kazi, alafu mimi nakaa nyumbani na wewe, si ndio? Maana wewe unaenda kufanya kazi kule, mimi nabaki nyumbani nafagia, naosha vyombo, napika, si ndio?
Sijamaanisha hivyo.
Anita, kukosa kwangu mimi kazi kwa siku chache haimaanishi kwamba wewe ndio uhangaike. Ili swala la muda tu, mimi nitapata kazi. Sasa ni nini unachokifanya?
Mungu, naomba niruhusu niende nikafanye kazi kwa muda ambao utakuwepo. Alafu mambo yakishakuwa sawa, mimi nitabaki nyumbani.
Mimi sikia kitu kimoja tu. Yaani haimaanishi mimi nakukataza labda kwamba mimi sitaki ukafanye kazi. Sio hivyo. Ila shida ni kitu kimoja. Wewe jiangalie jinsi ulivyo. Jiangalie. Jiangalie jinsi ulivyo. Mbona kwa mzuri? Singekuwa kwa sababu ya wivu. Lakini ungekuwa wewe ungeruhusu kweli mwanamke akafanya kazi za ndani kweli?
Ningeruhusu kutokana na changamoto zilizopo.
Gani wewe moyo, mbona king'ang'anizi? Mzaramo Mgindo Mpogoro, mbona king'ang'anizi?
Sio kitu kimoja.
Yataniua.
Mimi nakuruhusu ukafanya kazi. Lakini kwa sharti moja au mawili au matatu hata zaidi. Kitu cha kwanza, fuata kilichokupeleka kazini. Sio kama sikuamini,
Ila shida kazi ambayo nakuifanya. Kwa sababu mimi sikuoni kule, sijui napita mazingira gani na uko mbali na mimi. Cha pili, jitahidi wahi kurudi. Imani kufanya majukumu yako nyumbani, najua utakuwa umechoka lakini jitahidi. Sawa mke wangu. Sasa basi.
Sawa, asante.
Mzaramo mgindo mpogoro, mbona king'ang'anizi ataniua, ataniua.
Umeshajiandaa uondoke?
Ndio, nimeshajiandaa.
Haya kama ingi hata.
Mimi siwezi mapenzi ataniua, ataniua, ataniua.
Haya basi wewe. Ndio unajua unapokaa.
Ondoke na mimi nishajiandaa tayari.
Mimi siwezi mapenzi ataniua. Oh, oh.
Mapema sasa.
Yataniua, mimi siwezi mapenzi yataniua, yataniua, yataniua. Mimi siwezi mapenzi yataniua. Oh, oh.
Karibu.
Asante habari.
Sawa.
Sasa nimekuja.
Umepita. Bila shaka na sio upate.
Ndio.
Kama. Haya, Anita, unajua kumfahamu kumepita. Oh, Anita. Mambo vipi? Sawa, sasa umemwacha nje. Ingia ndani. Okay. Nenda, ashafika. Karibu.
Akili nataka moyo haukubali, unatapatapa oh, oh. Ona ushapita mwaka bado uso fulani, nini umepatwa moyo, moyo wangu we. Kwenye mapenzi aliupiga mwingi, ninitakachoni kwaga nipinge, kanilambisha asali yake nyingi, akanimalizaga, kanimaliza kabisa, kanimalizaga. Mama we.
Mzee wa Jesus kazi.
Aga.
Logo kubwa.
Maududu.
Mamendemende.
Makonokono.
Mafunza funza. Okay, sasa Anita. Huyu ni mmoja kati ya familia ya boss. In short ni boss mdogo. Ni mdogo wake na boss, kwa hivyo utakuwa naye hapa na yeye mwenyeji wetu. Kwa hiyo jisikia kwa nyumbani, sawa? Bwana Jesus kazi.
Jama.
Chumvi chumvi.
Naam, naam. Sikiliza kijana.
Sasa hii ndio ile kazi ambayo ulinipatia. Na huyu ndio msichana wa kazi. Tutaendelea kuwa naye hapa. Hana no maana shida.
Oh. Karibu sana. Karibu sana na mimi nitakuwa bosi wako, ila kiacha hivyo kuna bosi mwingine mimi kakaangu.
Sikia. Sio bosi lako. Ndio wake bosi. Najiproud sana mamba.
Notice.
Au basi.
Notice.
Ni bwana. Jesus kazi. Haya basi. Mimi naendelea mambo mengine huko.
Basi poa, mimi niko na vitu namalizia malizia hapa. Tupata muda tuongea vizuri. Karibu sana Anita.
Okay.
Karibu. Kuwa huru, jisikie kwa nyumbani.
Sasa ngoja basi nimuoneshe maeneo na mazingira jikoni, chumbani.
Mzaramo mgindo mpogoro, mbona king'ang'anizi ataniua, yataniua,